Wagalatia 4 1 koma 4 hadi 5. No, 2 hadi 5, 2 hadi 5. Anasema bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Yaani huyu mtoto kwa sababu ya utoto wake anashindwa kuwa mrithi. Though yeye ni bwana wa yote, anakuwa chini ya sheria ya uwakili iliyoamriwa na baba yake mpaka majira atakapokuwa mtu mzima. Yaani mbingu zimetoa baraka zako. Mungu ni baba. Haleluya. Mungu ni baba. Baba manake chanzo. Amekuumba wewe akakupa baraka, alishakupangia baraka zako ni hizi na hizi na hizi, lakini zimewekwa kwenye usimamizi kwenye ulimwengu wa roho. Aidha malaika watakatifu watasimamia, na pale ambapo shetani alikuzidi atasimamia, mpaka wakati ulioamriwa ambapo wewe utakuwa mtu mzima kiroho, ili uweze kukabidhiwa na kuwa mrithi rasmi. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa.
Amina.
Okay, unisikilize vizuri kwa makini sana. Mstari ule wa tatu. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto, hebu sema walipokuwa watoto. Umesikia? Kadhalika na sisi wakina Paulo, yaani anasema kadhalika na sisi wakina Paulo tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Tulipokuwa watoto tulikuwa tunatumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Kumbe kulikuwa na kawaida za kwanza za dunia zilizowafanya wakina Paulo waenende katika hizo, na kwa sababu hiyo mbele za Mungu wakahesabiwa kuwa ni watoto. Mstari wa 4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kumbe tunatoka kwenye hali ya kuwa watoto tupokee hali ya kuwa wana. Mtu mmoja aseme nataka kuwa mwana. Rudia tena, nataka kuwa mwana. Rudia tena, nataka kuwa mwana. Haleluya. Lakini mtu awapo mtoto na amepewa vya kumiliki na kuvirithi, kwa sababu ya utoto wake hawezi kurithi. Atakuwa kama mtumwa daima, ingawaje yeye ni bwana wa vitu vyote. Yaani yeye ndiye bosi wa vitu vyote, ndiye bosi wa hivyo vitu vyote, lakini kosa lake moja tu ni mtoto. Na sisi tulipokuwa watoto tulienenda kwa kawaida za kwanza za dunia. All right. Tulienenda kwa kawaida za kwanza za dunia. Tulikuwa waongo kama watu wa dunia. Tulikuwa watu wenye hasira kama watu wa dunia. Tulikuwa watu wa kulipiza kisasi kama watu wa dunia. Tulikuwa watu wa kusengenya kama watu wa dunia. Tulikuwa watu wenye chuki na kutembea na chuki na visasi kwenye mioyo kama watu wa dunia. Lakini ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye akatukomboa. Haleluya. Haleluya. Akatutoa chini ya utumwa wa sheria, maana sheria ya Roho wa uzima inamweka mtu huru mbali na sheria ya mauti, ya dhambi na mauti. Kuna sheria ya dhambi na mauti na sheria ya Roho wa uzima. Mwana alipokuja alitukomboa kutoka kwenye utumwa ule ili tupewe haki ya kuwa wana. Hakuna atakayeurithi ufalme wa Mungu asiyekuwa na tabia zinazoakisi uungu. Hakuna huyo mtu. Hakuna huyo mtu. Kasome tunda la Roho vizuri. Watu wenye matendo haya hawatarithi. Waongo, wazinzi, washerati, wauaji, wasengenyaji, wenye choyo. Hivyo hizo tabia hizo hazimwakisi Mungu. Alright. Kwa kuwa hazimwakisi Mungu hizi tabia zinamwakisi nani? Zinamwakisi mkuu wa dunia hii, kawaida ya ulimwengu huu ya kwanza. Amen, amen.
Amen.
Huu ndio utoto hasa. Hebu sema mtu wa namna hiyo hajakuwa. Naomba nikuulize swali moja. Ni wakati gani mtu anatakiwa atubu Mfano, mtu kanitukana mimi, alafu akatambua amenitukana, akaenda kwa Mungu akaomba rehema. Je, atasamehewa? Atasamehewa au atasamehewa na Mungu? Okay. Yesu akasema, patana na mshtaki wako pindi mwapo njiani. Patana na mshtaki wako pindi wapo njiani, asije akakupeleka kwa kadhi, kadhi akakutupa kwa askari, askari akakutupa gerezani. Hautatoka huko mpaka uwe umemaliza kulipa deni ile senti ya mwisho. Yesu akasema samehe mara saba 70. Akasema kabla hujasali ukiwa na neno samehe kwanza. Na unapokwenda madhabahuni unataka kutoa sadaka ukagundua una neno na jirani yako, iache sadaka yako, nenda kapatane na ndugu yako, alafu ndipo uje utoe ile sadaka. Haleluya! Sheria za ufalme. Kwa hiyo ili niweze kusamehewa dhambi yangu, pale ninapotambua nimemkosea mtu, ni vizuri nimfate, nianze naye kwanza. Usianze kwa Mungu. Anza kumuomba msamaha yule uliyemkosea, alafu kisha toka hapo katengeneza na Bwana. Huwezi kutengeneza na Bwana wakati yule uliyemkosea anakwazo moyoni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ikiwa unataka kutoa sadaka yako, umefika madhabahuni, asema Bwana Yesu, na ukagundua una neno na mtu, iache sadaka yako hapo madhabahuni, katengeneze kwanza, alafu njoo uitoe. It means kwamba Mungu hataipokea hii sadaka kwa sababu kuna jambo limekaa vibaya. Anataka uende utengeneze kwanza, alafu ndipo uje uitoe ile sadaka, ndipo itapokelewa. Tumpigie Mungu wetu makofi anayetupenda. Haleluya.
Amina.
Hebu sema Mungu ananipenda.
Mungu ananipenda.
Rudia tena, Mungu ananipenda. Sema Mungu ananiwazia mema. Rudia tena, Mungu ananiwazia mema. Sheria kubwa ya ufalme wa Mungu ni upendo. Hebu sema sheria kuu ya Mungu ni upendo. Watu wengi hawajui jambo hili. Mathayo 5:23. Mathayo 5:23 inasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Yaani huyo ndugu yako anasema huyu alinifanyia jambo baya, huyu mtu alinifanyia jambo hili, alinifanyia vile. Mathayo 5:23 hadi 24. Anasema iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Labda niongezee tu, lakini usiandike. Mstari wa 25. Patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. 26. Amin nakuambia hutoki humo kamwe hata uishe kuilipa senti ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uhesabiwe mwenye haki mbele za Bwana, lazima uliishi neno la Mungu. Mungu anataka tusamehe wakosaji mara saba 70. Unataka upenyo kwenye maisha yako. Tulifunza ujumbe mmoja wapo ulikuwa unasema mwaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Na tukaona ni nini maana ya kuomba vibaya. Tukaona Mungu anataka tuombe sawasawa na mapenzi yake, lakini lazima tusamehe watu makosa yao kabla tujaanza kuomba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema umeleta sadaka, Mungu mimi sitaipokea hiyo sadaka. Yaani ulivyokuja tu na hiyo, umekuja na laki yako unataka kuitoa madhabahuni, ukakumbuka una Na ndugu yako, iweke ile sadaka pembeni kwanza, nenda kapatane na ndugu yako, alafu ndipo utoe sadaka yako madhabahuni, ndipo itapata kibali. Haleluya! Ukifanya tofauti na hapo, bado una utoto, unaenenda kwa kawaida ya dunia hii. Utasikia mtu akisema kwamba mimi na mheshimu Mungu, siwezi kumwogopa mwanadamu, mimi siwezi kumnyenyekea mwanadamu, siwezi kumpigia mwanadamu magoti. Sio okay. Kumpigii magoti kumwabudu, unapiga magoti umekosea. Lazima kupiga magoti kunamaanisha kushuka. Hebu tuwapigie wenye kujua hii kanuni makofi. Haleluya! Usikubali kuwa mtoto tena. Amen. Unataka kurithi toka kwenye utoto kuwa mtu mzima. Amen. Achana na utoto. Utoto ni kawaida ya dunia hii, kuenenda kama watu wa dunia wanavyokwenda. Siwezi kuwapigia magoti wanadamu, napigaga goti langu kwa Mungu. Kwani hilo goti ulikuwa unapiga kwa sababu gani? Ulikosea, shuka, omba msamaha. Alafu kishamaliza, nenda sasa kwa Mungu, tengeneza na Mungu, alafu peleka maombi yako, yatakuwa kama risasi. Haleluya, yatakimbia kama risasi.
Amen.
Okay, tuendelee. Weka koma tena pale kwenye Wagalatia. Ulikuwa umesoma 2 mpaka 5, tusome tena 6 hadi 7 pale ulipokuwa umeandika Wagalatia 4. Nasema hivi: na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. Hebu sema mwana ndiye mrithi.
Mwana ndiye mrithi.
Sema tena, mwana ndiye mrithi.
Mwana ndiye mrithi.
Okay. Sasa mwana anafanana na baba. Baba ni mwingi wa huruma, mwana anatakiwa kuwa mwingi wa huruma. Baba amejaa rehema na kweli, mwana anatakiwa kuvaa rehema na kweli. Haleluya.
Amen.
Baba anasamehe kila kosa, mwana naye anasamehe kila kosa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiona bado uko kwa Yesu na bado una staili hizi, vijana wanasemaga huku duniani kufanya ligi, kushindana na watu, you are lost. Wewe hujaokoka, you are not saved. Kwa sababu tabia ya kiungu lazima ionekane ndani kwako. Haimaanishi utachukia, hata Mungu hasira zake zinawaka. Lakini unapochukia, je, unakumbuka kuachilia na kusamehe? Au unatembea na hicho kitu kwenye moyo wako? Ndio maana mimi kwa watu walionizoea, mimi ukinikwaza sikuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukikosea nitakuita. Yaani maneno yangu yanakuwa makali kuliko hata fimbo. Lakini tukishamaliza tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sina hicho kitu cha kutembea na kitu kwenye moyo. Awe mkubwa au mdogo, namuita, namueleza. Umefanya moja mbili kwa sababu gani? Kwa nini umefanya hivi? Haleluya.
Amen.
Hebu tumpe Mungu makofi kwa ajili yangu. Yesu makofi mazuri tena kwa ajili yangu. Amen, amen, amen. Natamani uwe kama mimi.
Amen.
Usiwe mtu wa kubeba vitu utembee navyo. Speak it. Na ukiona umekiongea kijaisha, kiongee tena kesho. Kwa sababu ili kikuishe lazima ukiongee. Usipokiongea ni sawa sana mtu anatembea na nini? Niseme, yaani anatembea na sumu inaomla taratibu. Yaani ukiona umekiongea kesho akijaisha tena, kiongee tena kesho kutwa mpaka kikutoke. Haleluya.
Amen.
Tupe Yesu makofi kwa ajili ya watu hao. Ukiona mtu anaona ametendewa ubaya na mtu alafu anaenda kuutangaza kwa watu, bado hajamjua Mungu. Kwa sababu Mungu ni pendo. Haleluya. Anasema kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi umrithi wa Mungu. Umrithi kwa Mungu. Mwana hana vitu vya kutembea navyo. Mwana amejaa msamaha. Mwana ni mtu ambaye akitendewa ubaya anasema nimetendewa ubaya jamani. Hanyamazi eti kwa kusema huo ndio ulokole. Ulokole ni Kweli lazima anyooshe maneno, na sio mtu wa kuficha hisia. Kama amefurahia jambo anasema, anaonyesha furaha. Tabia ya Mungu iko hivyo. Haleluya. Ni rahisi sana kuiona tabia, kumwona Mungu ndani ya maisha ya watu. Watu wengi hawajui kuitazama tabia za Mungu, kutazama tabia za Mungu ndani ya watumishi wake. Kuna saa Mungu anafurika, anakasirika, wanasemaga huyu mtumishi, huyu sio mtumishi. Wewe hujaelewa. Mungu hata kutokea hivyo akukasirikii, atakuonyesha hisia zake mbele ya yule aliyemweka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira zitawaka, yaani utamwona Mungu amefurika, amekasirika kupitia yule aliyepakwa mafuta na Bwana. Sema amen. Kwa sababu yeye ndiye anayemtuma aende. Ndio maana unaweza ukasikia mhubiri fulani alimpiga mtu kofi. Hakumpiga kofi kwa sababu alikuwa anataka, yaani kuna kitu kilimsukuma mpaka akashindwa kujizuia. Nini? Alikuwa amevaa suruali akaifungia huko, alafu kakaa kapanda madhabahuni, anacheza cheza madhabahuni, anaimba, suruali iko huko. Hiyo madhabahu ni ya Bwana, sema amina. Na atakayeweza kujua thamani ya madhabahu ni yule mpakwa mafuta anayesimama pale, sio mshirika. Haleluya, haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri. Hiyo hatuizungumzi leo, tutakuja kuizungumza siku yake, kuelewa, kuziona tabia za Mungu katika maisha ya watumishi. Mathayo 5, Mathayo 5, Mathayo 5:17 hadi 20 tutasoma pale. Tunataka kuangalia mtu mdogo au mtoto kwa Mungu ana tabia za namna gani, na mtu mzima au mtu ambaye ni amekuwa kwa Mungu yuko na tabia za namna gani. Mathayo 5 na nitasoma ule mstari wa 17 hadi 20. Mathayo 5:17 hadi 20. Neno la Bwana linasema hivi: msidhani ya kuwa nilikuja kutangua torati na manabii. La, sikuja kutangua bali kukamilisha. Sikuja kutangua sheria zilizowekwa. Sikuja kusema hazifai. Sikuja kusema hii basi haitumiki tena. Nimekuja kuzikamilisha, maana kuna vitu vimepungua. Yesu alikuja kuifanya dhambi iwe mbaya kabisa. Yesu hakuja kufanya dhambi iwe nyepesi kuliko ilivyokuwa torati. Yesu alikuja kufanya dhambi iwe mbaya kabisa, iwe mbaya kabisa. Mmenielewa vizuri eh? Ndio maana nasema imeandikwa usizini, mmesikia imeandikwa usizini. Mimi nawaambia kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa ameifanya kuwa mbaya kabisa. Imeandikwa jino kwa jino, jicho kwa jicho. Lakini mimi nawaambia usishindane na mtu mwovu. Usishindane na mtu, usishindane na nani? Na mtu mwovu. Manake anasema hii ya kisasi asilipe kisasi, ila hii ya kuzini akitazama tu akitamani, anaandikwa hiyo dhambi. Akasema usishindane na mtu mwovu. Hayo ni marekebisho alikuja kuyafanya. Usishindane na mtu mwovu. Hebu sema tusishindane na watu waovu. Na anasema kila mtazamaye ndugu, kila amkasirikia ndugu yake. Hebu naomba nisome hapo, msome. Naomba nisome hapo ili nisipoteze. Mstari ule wa Mathayo ile sura ya 5. Hebu tusome ule mstari wa yes, mstari wa 38 kuendelea. Anasema mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia Msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. 43. Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Hii ndio nilikuwa naitafuta. Mpende jirani yako na umchukie adui yako. Yesu ndio anarekebisha yaliyopungua, ndio kuikamilisha, kutimiliza sasa. Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hivyo? Basi ninyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Pigie Yesu makofi yako mazuri. Haleluya.
Amina.
Usishindane na mtu mwovu. Okay. Turudi sasa pale kwenye 17 kuendelea. 17 hadi 20. Inasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuikamilisha. Kwa maana mimi amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezifundisha na mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtu atakayevunja amri na akafundisha wengine kuvunja amri, huyo ndiye mdogo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mtenda dhambi ni mtoto, mtenda dhambi ni mdogo, na mtenda dhambi ni kama mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtenda dhambi hawezi kumiliki urithi ambao Mungu amemwekea tayari kwa ajili ya maisha yake, kwa sababu anatenda yasiyofaa machoni pa Bwana, anafanya yasiyompendeza Mungu, kwa hiyo hawezi kurithi. Hebu tumpe Yesu makofi ya utukufu kwa kutupa neema hii. Haleluya.
Amen.
Turudi tena kwenye Wagalatia. Turudi tena kwenye Wagalatia. Tukamilishe hili. Hebu sema sitakuwa mtoto tena.
Sitakuwa mtoto tena.
Kwa sentensi nyepesi unasemaje? Hebu sema sitatenda mambo ya kitoto tena. Mambo ya kitoto ni pamoja na yapi? Eh? Hebu sema ni pamoja na dhambi.
Pamoja na dhambi.
Naomba nisome mstari wa 18 wa Galatia kuendelea. Inasema hivi: lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui. Uadui. Yaani mtu yuko kanisani lakini ana uadui na ndugu yake, ana uadui na mwenzake, hawako vizuri, hawali pamoja, hawaongei. Ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Mtu unakaa unataka uhesabiwe mtu uliokoka mbele za Mungu, wewe ni kama kapi. Ukiwa na tabia hizi kwamba ni mtu wa mzushi, unaleta uzushi juu ya watu wengine, kuwazushia mambo ya uongo, lakini una chuki, una faraka, una wivu, Sheria ya upendo haibagui. Sheria ya upendo haibagui. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sheria ya upendo haibagui. Ukiwa unapika kwa mfano chakula umeweka nyama robo, ukala nyama zote ukawawekea mwenzako moja moja, hiyo tu inatosha kumpeleka jehanamu. Hiyo tu, sio kingine. Hiyo tu inatosha, wala sio kingine. Uchoyo, kujipenda kuliko wengine. Kila mtu anahesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko yeye. Sema amen.
Amen.
Mstari wa 21. Husda, ulevi, ulafi. Ulafi ndio kama huo sasa, na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu ni uwepo wa Holy Spirit ndani yako. Yule Roho wa Kristo hawezi kukaa kwa mtu huyo. Mtu mzushi, mtu mwenye chuki, mtu mwenye faraka, mtu mwenye kiburi, mtu mwenye kulipa kisasi, Roho Mtakatifu hakaaji hapo, hakai. Yaani ufalme wa Mungu hauwezi kuingia kwa mtu huyu, mtu hawezi kuurithi. Ufalme wa Mungu tunaurithi, sio uzima wa milele. Uzima wa milele tutaupata baadaye. Ufalme wa Mungu tunaurithi kwa sababu tumempokea Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi amemtuma Roho wake aje akae ndani yetu, aliaye Aba, yaani Baba. Na tukishampokea ametuondolea hali ya utumwa, tumekuwa sio watoto tena wala sio watumwa, bali tu wana. Na kwa sababu hiyo, kama tumekuwa wana, tu warithi wa mambo yote. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu sema sitakuwa mtoto tena.
Sitakuwa mtoto tena.
Ukiwa mtoto manake unakuwa mtumwa. Ukiwa mtoto manake unashindwa kurithi. Hebu sema niko tayari kurithi. Rudia tena, niko tayari kurithi.
Niko tayari.
Rudia tena, nipo tayari kurithi baraka zangu, baraka zangu. Rudia tena, baraka zangu, baraka zangu. Maisha yako hayaakisi uungu kabisa, na unajiuliza why nimekuwa mwombaji sana lakini things are not happening, mambo hayatokei. Sina uwezo wa kutawala fedha, sina uwezo wa kufanya kitu kikawa, sina uwezo wa kupanga jambo likatokea, siwezi kuzungumza kitu kikatokea. Jikague. Je, uungu uko ndani yako au uko kwenye kusanyiko la wana wa Mungu lakini ndani yako kuna ibilisi? Kwa sababu tabia tunapoziona ndani, zile tabia zinazoonekana ndio tunajua aliyekaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yake machungu sana leo, nisamehe. Kama ulagi pilipili leo utaila tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuwezi kuendelea kukaa na kanisa ambalo ni watoto. Tunataka waliokuwa wana. Sema amina.
Amen.
Maana wana ndio warithi. Mtoto ni kama mtumwa tu, anafuata kawaida ya dunia hii. Watu wa dunia wanatukana na yeye anatukana. Watu wa dunia wanapigana na yeye anapiganaga. Watu wa dunia wanaiba na yeye anaiba. Watu wa dunia wanasengenya na yeye anasengenya, kwa sababu uungu hauko ndani yake. Mtu aliyemjaa Roho ni mtu wa kujitenga. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukiona hata watumishi waliokaa ukasikia jambo limetokea, ukaona wanaacha kuomba hapo wakakimbia kwenda kuangalia, ujue hakuna Mungu ndani yao. Ni umbea. Tuache umbea tuende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona hapo mmecheka au kuna wambea hapa? Matendo ya mwili hayakukaa ndani ya mtu, kamilisha wokovu ndani ya mtu. Ya kale yanapita, tazama amekuwa mapya.
Yakisha kuwa mapya katika Roho Mtakatifu, ndio unaanza kupokea baraka zako, maana umekuwa mrithi. Baba yako hakuweza kupokea gari kwa sababu aliishi katika utoto mpaka alivyokufa, pamoja na kwamba alikuwa na mvi akawa mzee akatembelea fimbo, lakini alikufa akiwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikufa katika utoto wake, alifuata kawaida za dunia hii, hakuwa mtu mzima, hakukubali kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kuacha matendo ya kale na kufanyika upya kwa uweza wa Roho. Sema amina kubwa.
Amen.
Wako watu wazima hapa watakufa katika utoto wao. Wako wazee kabisa tunaona mtaani watakufa katika utoto wao, maana walikataa kufanywa upya, walikataa kuzaliwa mara ya pili. Na huwezi kushinda dhambi wala huwezi kushinda kawaida ya dunia if you don't have Holy Spirit. Kama hujaurithi ufalme wa Mungu hutaweza. Mwili ni dhaifu sana, yaani hata ukitaka kusimamisha dakika 10 tu uombe, unaanza kusinzia, hauko tayari kuomba, maana mwili linawaza mauti, lakini roho inawaza uzima milele. Sema amina kubwa. Mwili utarudi mavumbini, lakini roho itamrudia muumba wake. Kwa hiyo mwili lisikusumbue, likileta shida liegemeza kwenye ukuta, liambia hapa lazima uombe mpaka saa 6. Linasinzia. Nilikuwa na mtu mmoja tunaomba naye kwenye maombi, ni dhaifu sana. Tukamwambia sasa, wewe egemea huo mti, akaendelea akaegemea pale. Sasa akawa naomba, Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, ba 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 ba. Tukasikia hivyo hivyo hivyo, tukasikia kweli tukiwa tunaomba tuko serious, lakini kila mtu aliacha kuomba, tukacheka kwanza. Bwana asifiwe sana. Yaani mwili umemlemea mpaka amedondoka chini. Hili ni mwili, ni mavumbi tu, halina shukrani, liangalie tu. Unafurahi ukijiangalia kwenye kioo, lakini siku moja litakuwa kituko kabisa. Hiyo roho yako ndio kitu cha thamani. Chaji roho yako, uambie mwili wewe ni wa mpito, wewe ni wa muda, lakini roho ina umilele ndani yake. Haleluya.
Amina.
Hebu sema, nikiwa mtoto siwezi kurithi,
Nikiwa mtoto siwezi kurithi,
lakini nikiwa mwana narithi.
nikiwa mwana narithi.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, hao ndio wanaoliamini jina lake. Haleluya. Umeshampokea Roho Mtakatifu? Maana Yesu Kristo atakujilia kwa roho wake. Anapokujilia umpokee akae ndani yako, alafu akupe uwezo kufanyika mtoto wa Mungu. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amina.
Bila hivyo utaendelea kubaki mtoto wa Frederick Mtui. Oh Jesus. Naikataa hii kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi lazima nifanyike mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Tunaimba. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe kama unaimbaga kujifurahisha, wenzako wakiimba wanapata bubujiko kabisa, kwa sababu wanajua wanayemwambia ndiye Baba, na Baba ni chanzo, chanzo cha uhai wako, chanzo cha kuwepo duniani, chanzo cha baraka, chanzo cha afya njema, chanzo cha kuzaliwa mara pili, chanzo cha uzima milele. Yeye ni Baba, ni chanzo cha yote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kumwambia baba yako, wewe ni baba mwema kwangu. Huwezi kumwambia. Ila baba mwema ni mmoja tu akae mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yeye ni baba, anajua kuvaa kwetu, anajua kula kwetu, kulala kwetu, kuondoka kwetu, kila kitu. Anasema msisumbukie kesho, kesho itajisumbukie yenyewe. Usijiulize utakula nini, maana Baba wa mbinguni anajua unahitaji hayo, unahitaji kula, unahitaji kunywa, unahitaji kuvaa.
Amina.
Tumpe Mungu wetu makofi mazuri. Anakuambia msijisumbue kwa kujiuliza mtakula nini, maana hata watu wa mataifa hufikiria hayo. Lakini ninyi Baba yenu wa mbinguni anajua mnayahitaji hayo. Basi achanini na hayo, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo mengine yote mtapewa na kuzidishiwa. Cha kutafuta ni kimoja tu, ufalme wa Mungu ambao unaletwa kwa Roho Mtakatifu. Ukishampokea ukamjaa, zile baraka zinakuja, no option, yani zinakuja tu zenyewe, hakuna mjadala hapo.
Amen.
Cha kutafuta ni kimoja tu, Holy Spirit. Tafuteni ufalme wa Mungu, tafuta haki. Je, lile jambo lilipotokea kwenye familia yenu ulilihukumuje? Je, ndugu yako alipokukosea ulimhukumu hukumuje? Ulitambua huyu ni mtoto? Nini ulisema alipotenda yale mabaya? Ulienda kutangaza? Ulishamkuta Mungu amekaa kwenye kikao anasengenya, anapiga story? Hai. Sasa mtoto wa Mungu unatoka wapi? Hivi mmeokoka kweli? Mpo kwenye mabanda ya mpira? Are you serious? Naifuata kawaida ulimwengu huu. Mnasema mpira sio dhambi. Okay, sio dhambi kweli, sio dhambi hata kidogo, lakini inaweza kuwa chanzo cha kukupeleka dhambini. Yaani kujua mpira au kwenda kutazama mpira sio dhambi hata nukta moja, lakini inaweza kuwa chanzo, kwa sababu kule kuna maneno machafu, kuna utani wa kijinga, kuna mambo yasiyofaa kule, watu wanavuta masigara, wanakunywa vuta bangi, wanafanya kila aina ya uchafu, na wewe umekaa pale. Huwezi kukaa sehemu safi ukachafuka, ila ukikaa sehemu chafu utachafuka. Umenisikiliza vizuri? Biblia inasema heri yao wafuao mavazi yao, ili waweze kupata haki ya kuendea mti wa uzima na kuchuma matunda yake. Mti wa uzima ni Roho Mtakatifu. Tumpigie makofi mazuri. Roho Mtakatifu ndiye mti wa uzima anayetupa sisi afya njema, anaweza kutuhuisha hata tunapokuwa katika hali ya kupungukiwa, anatuongezea, anatujaza, anatuimarisha, anatufundisha, anatutia nguvu, anatuwezesha. Amen.
Amen.
Sema nakataa kuwa mtoto, maana mtoto hawezi kurithi. Hebu sema mtoto hawezi kuwa mrithi. Kuna gari lako rafiki yangu, kuna gari lako limesimamiwa rohoni, maana una utoto bado. Kuna nyumba yako inasimamiwa rohoni kwa sababu bado una utoto. Mtu aliyekomaa ana imani. Hebu sema kufanikiwa ni lazima.
Kufanikiwa ni lazima.
Eh? Rudia.
Kufanikiwa ni lazima.
Rudia tena.
Kufanikiwa ni lazima.
Victor, rudia.
Kufanikiwa ni lazima.
Haleluya. Kuna watu ambao hawaamini kama wanaweza kufanikiwa, na hii ni dosari kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Tunahesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo ya sheria. Yesu alikufa ili mimi nipate uzima. Yesu alikufa ili mimi nifutiwe hati ya mashtaka ya kifo. Yesu alikufa ili mimi niwe hai katika yeye. Yesu alikufa ili mimi nipate msamaha wa dhambi. Kwa hiyo nimewekwa huru mbali na sheria ya dhambi na mauti kwa sababu ya kazi ya msalaba. Amen. Amen. Mimi kama nilikuwa dhambini, leo sio mwenye dhambi tena, nimehesabiwa haki kwa imani. Sema amen. Na Yesu akija hapa leo atanichukua kwa sababu makosa yangu aliyafuta. Amen.
Amina.
Amen.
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 Okay, vizuri. Kwa hiyo sasa kitabu cha Mathayo anaposema kwamba, nikirudi pale Mathayo 5, Mathayo 5, naomba nirudi pale kwenye Mathayo 5. Nadhani umeshaandika 17 hadi 20. Naomba kurudia tena. Inasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati na manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Msidhani mimi nilikuja ili kupooza sheria, ili kuja kufanya sheria isiwepo, ili kufanya sheria isahaulike, ili kusema sheria sasa hapana. Hapana, sikuja kwa sababu hiyo. Nilikuja ili niiweke sawa, ili sheria niitengeneze iwe msumeno unaokata huku na huku. Sema amina. Nimekuja kuikamilisha, nimekuja kuinoa sheria. Mstari wa 18. Kwa maana mimi nawaambia, Yesu anasema, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati, yani sheria, haitaondoka hata yote yatimie. Okay. Mstari wa 19. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo mtu yeyote anayefundisha na waambia watu, Yesu alimaliza yote pale msalabani. Kwa Yesu alimaliza yote pale msalabani. Watu hawaendi ibadani kukusanyika kama neno linavyotaka. Watu hawatoi sadaka kwa sababu wanaambiwa Yesu alifanyika kuwa sadaka. Watu hawafungi, hawaombi, wanaambiwa kwamba maombi ya vita ni ya nini, maana Yesu alimaliza. Oh, nataka niwaambie sisi ni watu wa rohoni. Agano letu ni agano la rohoni. Lile la Ibrahimu, lile la Yakobo na Isaka, lile la kabila 12 za Israeli lilikuwa la mwilini 100%. Kwa hiyo walikuwa wanatoka kabisa kwenda kupigana kimwili kabisa, physically. Lakini sisi wa rohoni tunapigana kiroho. Ndivyo Paulo alivyoandika kwenye kanisa la Efeso ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Sema amina kubwa.
Amen.
Na ukisoma mpaka mstari wa 17, pale kwenye mstari wa 17 anasema utwaeni upanga wa Roho ambao ni neno. Vaeni silaha za Mungu zote mkapate kushindana siku ya uovu. Paulo anasema. Umeelewa vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Kama walivyopigana katika ulimwengu wa damu na nyama kuiendea nchi yao, ndivyo hata leo tunazuilika na tunapigana kiroho kuziendea baraka zetu. If you are powerless, kama huna kitu chochote, huna nguvu, utamilikiwa, yani utamilikiwa mpaka miguu. Miguu itakuwa inawaka moto. Miguu inawaka moto kwa sababu gani? Kuna gesi, kuna stovu kwenye miguu yangu. Kwa nini wake moto? Biblia inasemaje? Inasema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Sasa kwa nini mimi niugue wakati kwa kupigwa kwake mimi nimepona na ninahesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu? Haleluya.
Amina.
Hebu sema huu ugonjwa sio wa kwangu. Sema ni wa wale wadogo. Wadogo ni wapi? Hebu nani anaweza kuniambia? Wadogo ni wapi? Nani anaweza kuniambia wadogo ni kina nani? Eh? Nafundisha wanafunzi hapa. My God. Wadogo ni kina nani? Eh? Mama Jennifer ulikuwa unasema moja hichi, wadogo ni kina nani? Eh? Watenda dhambi, wanaofuata kawaida ya dunia hii bado ni wadogo. Ndio maana Yesu anasema, nikusomee neno moja Yesu alisema, nikuonyeshe hichi nachotaka ukielewa hapa. Okay. Nilisema kuna wadogo na wakubwa. Mathayo 18:6 nasema, bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 10, weka koma, nenda mstari wa 10. Inasema, Angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 14. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Haipendezi kwa Baba yenu wa mbinguni mmoja wa wadogo hawa apotee. Mmoja wa wadogo hawa kiimani, mmoja wa wadogo hawa kwa kumjua Mungu, ameokoka juzi tu, ameokoka jana, bado hajakulia mafundisho ya wokovu, bado hajamjua Mungu vizuri, bado hajajua jinsi ya kujitegemea. Haifai mmoja wa wadogo hawa apotee. Sema amina kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walioko dhambini ni wadogo, haifai wapotee. Haleluya.
Amen.
Hebu sema sitakuwa mtumwa tena. Sitakuwa mtoto tena. Rudia tena, sitakuwa mtumwa tena. Sitakuwa mtoto tena. Sema utumwa ni matokeo ya kuwa mtoto kiroho. Ndio maana ni muhimu kwako kujifunza kukua kiroho, spiritual growth. Nami nawaambia, mtu yeyote atakayeuambia mlima huu ondoka uende kule, na wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini yale yasemayo yanatukia, yamekuwa yake. Simple like that. Naona hakuna njia, nasema naamuru njia itokee. In Jesus' mighty name. I don't have money, but I command it right now. Must way, must way, must way, must way to be visible. I command right now, naamuru. Maana Biblia inasema nimewapa amri. Sema amina kubwa.
Amen.
Nini imekosekana? Ni kodi ya nyumba? Hebu funga mlango alafu uombe. Amuru pesa zitokee kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Imeandikwa fedha na dhahabu ni mali ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo, na tena imeandikwa sitapungukiwa na chochote. Bwana ndiye mchungaji wangu. Ninaamuru kila mlango ukawe wazi kwa jina la Yesu. Fedha itokee, fedha itokee kwa jina la Yesu aliye hai. Utashangaa malaika atatokea. Utashangaa ndugu yako atakwambia si ni nataka kutumia hela kidogo, nikuweke namba ipi? Ole wako usingeomba. Haleluya. Maana kila ombaye hupewa, na kila anyamazaye bila kuomba hapewi. Amen. Amen.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu, najiunganisha na watu walioko ranki ya juu, watu wanaomiliki fedha katika nchi hii, katika taifa hili, katika ulimwengu huu, watu waliokaa serikalini, viongozi wakubwa, wabunge, mawaziri, rais wa nchi, kwa jina la Yesu najiunganisha nao kwa jinsi ya kiroho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninajiunganisha kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Wanapokanyaga na mimi nakanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uelewi. Ndugu zako wana mali wako, alafu hawakupaji, hawakutendei jambo lolote. Kajiunganishe na mali zao. Usiseme na wadanganya, usiombe wewe maskini, jiunganishe na vile walivyo navyo. Hilo gari, hilo Prado unayotembelea. Na mimi kwa jina la Yesu tunajiunganisha in Jesus mighty name. Hallelujah.
Amen.
Omba maombi kujiunganisha, utaona tu kitakachotokea. Kwa sababu maombi ni halisi. Maombi yanasababisha pasipokuwa na njia pawe na njia, lisilowezekana liwezekane. Amen.
Amen.
Angalia, kuwa na nguvu kiroho ni muhimu sana. Tamko lako linategemea sana uwezo wako kiroho. Hebu Angalia Mathayo 1:80, hili ni la muhimu sana, nalizungumzaga mara kwa mara. Luka 1:80, nimezoea kulizungumza sana. Inasema hivi, yule mtoto akakua. Hebu sema Yohana alikuwa mtoto, alafu akakua. Hebu sema tena akakua. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Hiyo tu ndio nataka. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu katika roho. Sio nguvu za kula ugali, aliongezeka nguvu katika roho yake. Ndio maana kina Elia amefanya mambo makubwa. Anaweza kwenda akapiga maji yakagawanyika, alafu kapita pakiwa nchi kavu. Na Elisha mwana wa Shafati akapokea upako wa baba yake. Alivyorudi kwenye mto Yordani akapiga maji kwa ile vazi, akasema, yuko wapi Mungu wa bwana wangu? Maji yakapita, alafu akapita. Usiniambie mimi sina nauli, nataka kwenda Marekani lakini sina visa. Jambo dogo sana kwa Mungu.
Amen. Amen.
Filipo alipombatiza towashi akamaliza, Biblia inasema alinyakuliwa na Roho akapelekwa kusikojulikana. Kwa Roho Mtakatifu anaweza akakutoa hapa Tanzania dakika moja akakutupa Kenya, na hakuna kukuuliza visa iko wapi, kwa sababu Roho Mtakatifu uliyoko naye ni mkuu kuliko aliye nje. Sema bila kubwa. Yule aliyemchukua Elia kwa upepo wa kisulisuli, yule aliyempeleka Yesu mbinguni akapokelewa kwenye wingu, yule aliyemchukua Enoko hata leo anafanya kazi, ndiye aliyemchukua Filipo akampeleka eneo jingine, hata leo anafanya kazi. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na mengine yote mtapewa. Usiniambie kwamba mimi nitapata wapi visa. Roho Mtakatifu ni zaidi ya visa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku unakuja kukuta siko hapa. Unakuwa unaniona kwenye TV kule Marekani. Unashindwa kuelewa nimefikaje, alafu jioni asubuhi na mapema unakuta niko Morning Glory. Lakini jana nilipotea mchana, unaniona niko Los Angeles pale. Niko pale nahubiri Injili. In Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Alafu mnaniona kwenye vyombo vya habari. Alafu asubuhi mnanikuta niko hapa. Yeah, baba kaba shete kaba. Hii hapa kama shoto. Wanasema huyu jamaa vipi? Yes, hivyo ni viwango vya kimbingu na inawezekana kwake yeye aaminie. Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Roho, sio kwa sababu ya ule mwili aliyokuwa nao, kwa uweza wa Roho alitembea juu ya maji. Haleluya! Petro naye akatembea juu ya maji kwa uweza wa Roho, kumaanisha kwa uweza wa Roho unafanya yasiyowezekana. Ndio maana neno linasema mwambie Zerubabeli, sio kwa uweza wala kwa nguvu zake, ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Hola kamashata yapa. Nataka kwenda wapi? Nataka kufika wapi? Inategemea dimension ya Holy Ghost ndani yangu. Nimempokeaje Roho wa Kristo ndani yangu? Amejaa kwa viwango gani? Amejaa kwa viwango gani? Ili niweze kuwa jitu la kiroho. Haleluya. Haleluya. Lakini ili ajae sana, lazima nifagie takataka zote niondoe. Chuki hakuna, wivu hakuna, mabishano hakuna, kiburi hakuna, kulipiza kisasi hakuna, hakuna wivu, hakuna uasherati, hakuna choyo, hakuna kila kitu. Nyumba ni nyeupe, Roho Mtakatifu anakaa mahali safi. Haleluya. Bado kitambo mtaanza kuona watu wanakuja kuulizia, samahani, hapa ndio kwa Apostle William Mtui? Watu wasema ndio, ndio hapa. Haleluya. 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 Kiwango cha kumjua Mungu kinasababisha wewe uwe na amani, lakini utoke kwenye level za chini kwenda level za juu. Mambo yote yanawezekana kwake yeye anayeamini. Mambo yote yawezekani kwake yeye asiamini. Lakini mwenye imani, imani inahamisha milima. Milima ni pamoja na jaribu lililoko, ile shida iliyopo ambayo unaona haina upenyo. Imani yako itahamisha milima, maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi kuamka nikiwa sina hela kawaida, lakini kukaa bila maombi sio kawaida yangu. Rudia tena. Kuamka bila hela ni kawaida, Ila kukaa bila maombi sio kawaida yangu. Na maombi yangu yanasababisha yasiyowezekana yawezekane kwa majira nisiyodhani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati tunaomba maombi kujiunganisha na fedha za kigeni, nilipewa dola 2,000. Nikuonyesha Daudi. Zilikuwa kwa ajili ya ile gari pale. Yaani tumejiunganisha. Siku moja tumeomba hela ya dharura hapa, Daudi tulikuwa naye Morning Glory. Tukaomba mlango wa dharura. Unakumbuka Daudi? Omba dharura. Baba, hatuna hela, tunaomba dharura kwa jina la Yesu Kristo. Mlango utokee wa dharura kwa jina la Yesu Kristo. Yote yanawezekana kwake aaminiye. Riba shata, mlango utoke, fedha itoke kwa jina la Yesu. Hatuna fedha ya kula, fedha itoke, fedha itoke. Tukaomba hapa Morning Glory. Hallelujah. Saa 3 ampigia simu namwambia mambo amesha tayari, Mungu ameshatenda. Hallelujah. Bwana mmoja alitumia hela anaitwa Festo. Milioni 1. Kwanza alikuwa atoaji hela. Sasa hiyo siku akaniambia nakutumia hela sasa hivi milioni 1. Nilisema maneno ya huyu mzee anakuaga bla bla. Sikumbuki tena hata kama tumeomba mlango wa dharura asubuhi. Emergency. Tuliomba emergency asubuhi. Sasa nikaona imekuja kwenye simu inasoma kabisa milioni. Nikaangalia sio message hii, nikaona ni M-Pesa. Nikasema mpaka niende kwa mtoaji, nikiona imetoka ndio nijue ni kweli. Nikaenda nikatoa, ikatoka, nikahesabiwa noti. Kampigia Pastor Daud nikamwambia tayari.
Amen.
Hebu pigia Yesu makofi yako mazuri. Tukakutana, yule anayenipa fedha sasa ananiambia eti hii fedha maana pastor mimi nakupa ukajenge ile ofisi. Sasa unaleta hela na sharti. Unajua tulichoomba asubuhi sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimtuma kunguru alete mkate na kipande cha nyama kwa Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipoona kunguru amekuwa mkaidi akamtuma malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umekuja usinipe masharti bwana. Wewe niambie tu kwamba nimetoa hii ni sadaka. Ni ya nini? Kwa hiyo ni ya nini umetoa ni mchango? Ni zaka eti nilipokea milioni 10 advance ya ile milioni 250 tulikuwa tunaombea. Kwa hiyo nimetoa zaka alafu unaleta na masharti. Zaka ni chakula cha makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaamua nikaweka pale kwenye ofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kampa Daudi chake na mimi nikapita. Oh, tukaenda tukimshukuru Mungu na amini na Daudi naye aliendelea kumshukuru Mungu kwa alipokwenda. Haleluya. Imani inafanya vitu kutokea. I'm telling you. Na mimi pasipo imani nisingekuwa hapa nilipo. Tangu nilipojua siri ya imani, nimekuwa nikitembea kwa viwango vya imani na naona matokeo kila siku inapokucha.
Amina.
Maskini ni yule asiyejua imani ni kitu gani. Haleluya. Mwaminini Mungu. Petro anamwambia Bwana, tazama ule mti ulioutamkia neno jana kwamba mtu asije kachuma matunda tena umenyauka. Akamwambia mwaminini Mungu. Nawaambia mtu yoyote atakayemwambia mlima huu au mti huu, ng'oka huu mti wa mforosadi, ng'oka ukajitose baharini, na wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini yale yasemayo yametukia kweli kweli, yatatokea. Amen.
Amen.
Lakini ndani yako kumekaaje? Wewe sio mtoto kweli? Wewe kila siku mtu anakaa eti kila siku damu ya Yesu nitakase, damu ya Yesu inisafishe, initakase. Una shida gani? Wewe kila siku tu, baba nilianguka, baba nilianguka, unatembeagaje? Kila siku unaangukaga tu kwenye dhambi. Unatembeaje? Be proper in Jesus mighty name.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa. Hebu sema kwa imani na kamata yote. Sema mimi ni mrithi kwa jina la Yesu. Hebu sema mimi ni mwana na wala si mtoto. Nakataa hali ya utumwa kwenye maisha yangu. Naamuru yale magari yatoke, zile nyumba zitoke, yale mashamba yatoke kwa jina la Yesu ali hai. Waliobeba baraka zangu ninawaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninawaita watoke kaskazini, watoke mashariki na magharibi kwa jina la Yesu. Naondoa ile hali ya utumwa kwenye maisha yangu, naondoa ile hali ya utoto kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nakataa hali ya utumwa kwenye maisha yangu. Oh, lakamashata ye, nakataa kwa jina la Yesu.